Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa watazamaji pia na wasikilizaji mnaotufuatilia katika masaa haya kutoka kila kona au pembe ya huu ulimwengu. Napenda kuwasalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi na masomo ambavyo vinakujia kila siku saa 11. Basi kaka, dada, mama, babu, shangazi, nachukua muda huu kukukaribisha ili uweze kuungana nasi pia kuungana na mbingu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Utakuwa nami kama Eliya mwenyekiti, tutakuwa naye mnenaji ambaye ni Mr. Ondeli. Kabla ya kuendelea, nitamkabidhi mnenaji atukabidhi kwa mbingu kwa njia ya maombi. Baada ya hapo tutaendelea na somo letu. Karibu.
Mungu wetu utupendaye, uishie mbinguni, tuwaja kwako jioni ya leo tukiliinua jina lako. Asante kwa kipawa cha uhai. Asante kwa msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Tusamehe maovu yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kunena na hata kutenda, ili tuweze kupata kibali katika kiti chako cha enzi. Katika kipindi cha jioni ya leo, tunaomba uwepo wako kupitia kwa Roho wako Mtakatifu utuongoze hadi tamati, na somo hili liweze kuwa la manufaa katika kila mmoja anayesikiliza fundisho hili. Mapenzi yako yatimizwe unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia na pia kutujibu kupitia kwa jina takatifu la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina.
Ndugu watazamaji na wasalimu popote mlipo mnapofuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11 katika jina la Kristo Yesu. Hamjambo.
Hatujambo.
Jioni ya leo ningependa tuweze kuangalia somo ambalo lina kichwa kinasema, kichwa cha somo letu linasema ya kwamba uamuzi Mzito. Uamuzi mzito. Kwa lugha ya Kimombo, the hardest decision. The hardest decision. Uamuzi mzito. Na kualika uweze kuandamana pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi, ili tuweze kuangalia yale ambayo Mungu amekusudia katika jioni ya leo ni yepi. Katika somo letu, ningependa kukusimulia kisa kimoja ambacho kitaweza kutusaidia kwa namna fulani tuweze kulitafakari somo letu jioni ya leo. Kwa mfano, ningeanza na swali. Umewahi jikuta katika hali fulani ambayo kufanya maamuzi inakuwa ni mzigo, hasa wakati uamuzi unaoufanya unahusisha ama unahusisha gharama fulani? Yaani, umewahi jikuta katika njia ambayo unahitaji kufanya maamuzi na hayo maamuzi unayoyafanya yanahusisha gharama fulani. Kwa lugha ya Kimombo, cost, involving cost. The decision you are making involving a cost. Maamuzi unayoyafanya yanahusisha gharama. Ni swali ambalo uweze kujijibu ikiwa umewahi kukutana na hali kama hiyo. Basi tunakutana na kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye kwa miaka ya 1973, ni kisa cha ukweli. Huyu mtu alikuwa ni mtendakazi wa shirika la reli. Kwa jina lake alikuwa anaitwa Peter. Kazi yake ama jukumu lake lilikuwa ni kuweza kudirect ama kuongoza zile train zinazofanya ama zinazosafirisha abiria. Kwa mfano, kuongoza ili kutengeneza ama kuhakikisha ya kwamba ile upitaji wa train unakuwa salama. Kwa mfano, alikuwa anaelekeza zile treni ndogo ili ziweze kuzielekeza kwenye upande mwingine ili kusafisha njia kwa ajili ya treni kubwa iweze kupita. Kwa lugha nyingine inasemekana ni kwamba iweze kupita express bila kuwa na ama kuzuiwa na treni ndogo. Sasa hiyo ndiyo ilikuwa jukumu lake. Siku moja akiwa anasubiri treni kubwa masaa ya saa 10 ya alasiri, kilichojiri ni kipi? Akashtukia kumwona mtoto wake wa miaka 4, mtoto wake wa miaka 4 akiwa kwenye ile maeneo ya upitaji wa treni, ama kwa lugha ya Kimombo, kwenye tracks, ile barabara ya treni kwa njia nyingine ama kwa lugha nyingine. Huyo mtoto alikuwa amekuja ili kwamba aweze kumsalimia baba yake kwa ile furaha. Sasa katika hali hiyo, treni kubwa ilikuwa inafanya nini? Inakaribia. Na mtoto wake alikuwa mbele yake kwa umbali kidogo. Na hapo hapo ndipo treni kubwa ilikuwa inapita. Sasa hapo ilihitaji kwamba kulikuwa na maamuzi alikuwa ayafanye. Alikuwa, kwa sababu ya usalama wa mtoto wake, lazima angeweza kudivert ama kuweza kuelekeza ile treni kubwa iweze kuelekea kwenye upande mwingine, ili kwamba isije ikambonda ama ikamuua mtoto wake aliye upande wa mbele. Wakati huo huo, Huu upande mwingine ambapo angeweza kuegemeza ama kuelekeza hiyo treni kubwa iweze kuelekea huko, kulikuwa na treni nyingine, ikimaanisha kwamba angeelekeza treni kubwa kwenye hiyo upande mwingine ama kwenye mwelekeo mwingine, inamaanisha kwamba kungetokea ajali ambayo ingesababisha vifo vya takriban watu ama abiria zaidi ya 100. Wakati huo huo angeruhusu treni ielekee tu kwenye barabara ya kawaida ambapo ndipo mtoto wake alikuwa amepitia ama amefika hapo, inamaanisha kwamba mtoto wake alikuwa apoteza nini? Maisha yake. Sasa kwa sababu ya upendo angefanya nini? Angeruhusu treni iendelee hivyo pasipo kuielekeza kwenye upande mwingine? Lakini hapo kumbuka ya kwamba ingefanya nini? Mtoto wake angepoteza maisha. Haya, angeelekeza upande mwingine, kulikuwa na treni nyingine ndogo, na hapo hapo zingegongana, alafu kungesababisha na nini? Ajali, ambapo mamia ya watu yangefanya nini? Wangeangamia. Kilichoendelea tunaweza tukaweza kukitafakari kwa namna hii. Ni nini Mungu alimwangalia huyu mtu kwa moyo wake? Ni nini kilichokuwa kinapiga ndani yake kwenye hali hii ya kufanya maamuzi ambayo yalikuwa ni mazito? Kumbuka, maamuzi yaliyokuwa yanahitajika hapo yalikuwa yanahusisha nini? Alikuwa ni mtendakazi wa shirika la nini? Reli. Angepoteza kazi yake, si ni kweli?
Ndiyo.
Kwa mfano kama angefanya maamuzi yasiyo sawa, si angepoteza kazi? Kuna gharama ambayo imehusika hapo. Wakati huo huo angefanya nini? Kama angeendelea ama angewajibika kwenye kazi yake, angepoteza mtoto wake. Mwenyekiti, umekielewa hicho kisa?
Ndiyo.
Umekishika kabisa?
Ndiyo.
Haya. Basi, mbona nimeleta kisa hiki? Mungu aliweza kujikuta katika hali kama hiyo kwa kisa cha kumtoa mwanawe afe kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni wewe na nani na mimi. Mungu alijikuta katika kisa kama hicho ama hali kama hii ya kufanya maamuzi. Maamuzi aliyopatikana Mungu aweze kuyafanya kwa ajili ya kumtoa mwanawe yalikuwa ni namna gani? Somo letu linasemaje mwenyekiti? Tumesema Maamuzi magumu yanayohusisha gharama.
Maamuzi magumu. Magumu
Maamuzi magumu yanayohusisha gharama. Haya. Kutokana na hicho kisa, ningependa tuweze kuangalia kitabu cha mjumbe wa Mungu kinaitwa The Faith I Live By. The Faith I Live By, mjumbe wa Mungu Ellen White, ukurasa wake ni wa 76. The Faith I Live By, ukurasa wake ni wa 76. Anasemaje? Nitasoma kisha nitaweza kuyaweka vile yalivyo. In the Council of Peace, God's Son volunteered to give his life as a sacrifice should sin arise on planet Earth. The Father and Son, with clasped hands, entered into the solemn pledge that Christ would become the substitute and surety for the human race if they were overcome by Satan's sophistry. Yaani mambo haya kwa kifupi ni kwamba katika kikao ama katika shauri la amani, Mwana wa Mungu alijitolea kutoa uzima wake kama kafara, ili kwamba, yani ikiwa dhambi ingeweza kutokea katika ulimwengu huu, Baba na Mwana wakashikana mikono kwa njia ya kufanya nini? Kufanya maagano ama agano ya kwamba Kristo angekuwa badala ya nani? Ya mwanadamu. Yaani angekuwa badala, ni kwamba badala ya mwanadamu ni nani sasa? Ni Kristo. Ati kwamba Kristo angekuwa badala ya mwanadamu
Mwanadamu.
ikiwa wangeshindwa naye mwovu Shetani. Hayo ndiyo yalikuwa mapatano katika ama kwenye shauri la amani. Kwa mfano, mwenyekiti, tusomee hapo kile kitabu ni cha Zekaria. Zekaria sura yake ni ya 6, aya yake ni ya 13. Zekaria sura yake ni ya 6, aya yake ni ya 13. Inasemaje?
Aya yake ya 3 mstari wa 16
6:13. 6:13 inasemaje?
inasema, naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katikati kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili
Inasema Itakuwa kati ya hawa wawili. Yaani shauri la amani kati ya hawa wawili, nani? Baba na mwanawe, ama Baba na Kristo.
na Kristo.
Shauri la amani. Na ndilo tunaangaziwa hapa ya kwamba katika ama kwenye shauri la amani mapatano yalikuwa kati ya Baba na mwanawe, ya kwamba ikiwa mwanadamu angeanguka ama angeshindwa naye shetani, basi Kristo angekuwa ni badala ama angekuwa ni badala ya mwanadamu. Na hicho ndicho ambacho tunakiangazia hapa, kila ambacho Kristo amechukua kwa niaba yetu, amefanya hayo kwa niaba yetu. Basi wakati Adam na Hawa waliweza kutenda dhambi pale katika shamba la Eden, Baba aliweza kwa lugha ya Kimombo, the father struggled to allow his son to fulfill the covenant they had pledged in eternity. Yaani walipofanya ama walipotenda dhambi, Baba haikuwa rahisi kwake. Struggle ni kwamba ilikuwa ni vita, haikuwa rahisi ili kuanza kumwachilia mwanawe aweze kufanya nini? Kutimiza ile ahadi iliyofanyika pale katika vikao ama katika kwenye vikao vya shauri la amani, the Council of Peace. Mambo yaliyokuwa yamewekwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ama ya ulimwengu kuwekwa. Haikuwa rahisi. Na haya tunayajuaje? Kwa mfano tunaposoma kitabu cha Early Writings. Early Writings ni maandiko ya awali. Ukurasa wake ni wa 149. Inasema hivi: sorrow filled heaven as it was realized that man was lost and the world which God had created was to be filled with mortals doomed to misery, sickness and death, and there was no way of escape for the offender. The whole family of Adam must die. Yaani kwamba mbinguni kulijazwa huzuni wakati ilipojulikana ya kwamba mwanadamu sasa amepotea. Unakumbuka Mungu akimwambia Mungu akimwambia Adam ya kwamba wakati utakapokula matunda ya mti hapo wa katikati ya kujua mema na nini na mabaya, hakika utafanya nini?
Ya mabaya utakufa, utakufa.
Hakika utafanya nini? Utakufa. Sasa wakati shetani alipowadanganya wakaangukia kwenye mtego huo.
Sasa lazima neno la Mungu litimie vile limeandikwa. Kwa hivyo lazima wangefanya nini?
Okay.
Wangekufa. Basi wakati mambo haya yameweza, wakati waliweza kutomtii Mungu na wakashawishiwa naye Shetani, wakala lile tunda ambalo Mungu aliweza kuwakataza. Sasa huzuni ilijaa mbinguni, vile tumeambiwa hapa katika kitabu cha maandiko ya awali, ukurasa wake ni wa 149. Huzuni ilijaa mbinguni wakati ilipojulikana ya kwamba mwanadamu sasa amefanya nini? Amepotea. Kwa maana neno la Mungu likitoka kinywani mwake lazima alifanye nini? Litimizwe, haliwezi likarudi bure. Basi ulimwengu ambao Mungu alikuwa ameumba ungejazwa na wanadamu ambao sasa wamepatikana na laana ama wamelaaniwa, ambao sasa lazima wangeweza kuishi maisha ambayo ni mabaya, ambao sasa wangeweza kukutana na mambo kama nini? Magonjwa. Na ndiyo maana leo hii tuko na nini? Na magonjwa.
Magonjwa.
Wangekutana na ulimwengu ambao umejaa nini? Vifo, sawa sawa, na kwamba hakukuwa na njia yoyote ya kuweza kutoroka ama kuweza kuwepa mambo hayo. Elewa mambo hayo mwenyekiti.
Ndiyo.
Haya, ikimaanisha kwamba, kumalizia, familia yote ya Adamu lazima wafe. Lazima wafanye nini?
Wapi?
Lazima wafe. Hiyo ndiyo huzuni iliyojaza mbingu yote. Yaani viumbe wote wa mbinguni, malaika walifanya nini? Walihuzunika. Hata kama kulikuwa na hali ya kufanya nini? Ya kushangilia mbinguni, ya kumwimbia Mungu. Yaani kwamba huzuni ilijaza mbingu yote, kukatulia. Hata hivyo, Mikaeli malaika wa Mungu, Mikaeli malaika wa Mungu aliweza kumkaribia Baba. Aliweza kufanya nini? Kumkaribia Baba. Na hapo kwa pamoja waliweza kufanya nini? Kuzungumza kwa pamoja mambo ya ndani kabisa. Na malaika wa mbinguni waliweza kuwa na ile kutaka kujua kinacho jiri. Malaika walifanya nini? Walikuwa wanataka sana kwa ukaribu kutambua ama kujua kilichokuwa kinafanya nini, kinajiri. Walikuwa na, kwa lugha ya Kimombo, anxiety. Walikuwa wanataka kujua sana kilichokuwa kinajiri. Hata hivyo, tunadokezewa zaidi kutoka kwa maandiko ya awali, ukurasa wake ni wa 149, ya kwamba mara tatu Kristo ama mwana wa Mungu alifungiwa ndani ya utukufu, mwangaza mkubwa wa Baba, pamoja na nani? Na Baba. Na mara ya tatu, and the third time, mara ya tatu, he came from the Father, alitoka kutoka kwa nani? Kwa Baba. His person could be seen, utu wake ungeonekana. Yaani kwamba mwana wa Adamu, mwana wa Mungu, baada ya mambo yaliyofanyika, baada ilipojulikana ya kwamba sasa mwanadamu amefanya nini? Amepotea, aliweza kusogelea akaingia kwenye ule utukufu wa ndani kabisa pamoja na nani? Na Baba yake. Mara tatu. Mara ya tatu alifanya nini?
Toka.
Alitoka na utu wake ulionekana. Utu wake ulionekana. Utu wake ulipoonekana, ulionekana ukiwa ni muonekano wenye furaha. Kumbuka alipokaribia hakuwa na furaha, sawa?
Ndiyo.
Alikuwa amehuzunika. Alikuwa na nini? Katika hali ambayo, yani unaweza ukajipata katika hali ambayo inakujaza huzuni. Sasa Kristo kutokana na ule upendo aliokuwa nao, Kwamba hawa amewaumba, ya kwamba sasa wamepotea kabisa kwa sababu wameasi. Sasa ingebidi aweze kuingia katika ule utukufu. Na tutaweza kuona hapa aliingia kufanya nini. Lakini tunaambiwa amefungiwa mara ngapi? Ameingia mara ya kwanza, mara ya pili, sasa mara ya tatu anatoka, utu wake unaonekana ukiwa na tabasamu na furaha. Hiyo ni maandiko ya awali, ukurasa wake ni wa 149. Anapotoka hivyo, kumbuka malaika walikuwa na ile hamu ya kutaka kujua kinachojiri ni kipi sasa baada ya kwamba sasa mwanadamu atapotea. Basi mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba basi aliweza kuyaweka mambo yote wazi, ijulikane kwa malaika wa mbingu ya kwamba njia ya kutokea ile laana imefanya nini? Imepatikana. Mwenyekiti, jamani, si usema amina?
Amina.
Ehe, amina. Hata malaika walifurahia, yaani kwamba ilikuwa mwanadamu apotee kabisa, lakini baada ya Kristo mwana wa Mungu kuingia katika ule utukufu, mara ya tatu anatoka sasa, anawaambia wale malaika waliokuwa na hamu ya kutaka kujua kilichokuwa kinajiri, ya kwamba sasa njia imepatikana, na njia hiyo anasema hivi: he told them that he had been pleading with his father. Yani aliwaambia kwamba amekuwa akizungumza na baba yake na kwamba alikuwa amejitolea kutoa uzima wake ili badala ya mwanadamu kukufa yeye mwenyewe afanye nini? Afe, ili kwamba hawa waliokuwa wafe waweze kuishi. Na ndiyo maana huwa tunasoma kile kitabu cha Mjumbe wa Mungu, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ni wa 25, aya yake ni ya 3, ya kwamba alikufa kifo kilichokuwa chetu, yaani kwamba alikufa mauti iliyokuwa yetu, kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake.
Yetu.
Na ndiyo haya yanaelezewa hapa ya kwamba haya ndiyo aliweza kuyafunua kwa wale malaika ya kwamba sasa njia badala imefanya nini? Imetengenezwa. Atoe uzima wake ili wale ambao wamelaaniwa wafe waweze kuishi. Yaani kuna kitu inaitwa exchange. Achukue mauti yetu tuweze kupokea uzima wake. Hicho ndicho aliweza kuwaambia wale malaika. Alafu anasema ya kwamba that through the merits of his blood and obedience to the law of God, they could have the favor of God and be brought into the beautiful garden and eat of the fruit of the tree of life. Yaani kwa faida ya Kristo, yale ambayo Kristo alijitolea kuyafanya ni kwamba ingeweza kutufanikishia, kuturudishia ule uhusiano wetu kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yaani kiasi kwamba bado turudishiwe yale maisha yetu ya kwanza. Nakumbuka Adam wanapoumbwa wamewekwa katika bustani ya nini? Ya Eden, ambayo ilikuwa ni mahali pazuri kabisa.
Ya Eden.
Lakini baada ya kutenda dhambi walifukuzwa kule, si ndio kweli?
Ndio.
Sasa inamaanisha kwamba kile ambacho Kristo amekifanya ni kwamba ni kutuwezesha, uwezeshwaji wa kuturudisha kule katika yale mazingira, na hata tutakuja kuona ya kwamba ni zaidi ya hivyo tunavyofikiria, tuweze kuwa tupatanishe, kwa lugha nyingine nyepesi, tuweze kupatanishwa, kurudishwa ile hali ya kwanza. Ndicho Kristo alikifanya kwa ajili yetu. Basi kutokana na hayo, mbona ilikuwa ni vita? Mbona ilikuwa ni maamuzi magumu hata kwa Mungu mwenyewe? Je, kuna uwezekano kuna jambo linaweza kuwa zito kwa Mungu?
Hapana.
Hapana. Unasema hapana, lakini mimi nitasema hapana, tena nitasema ndiyo. Ili lilikuwa ni jambo zito kwa Mungu. Tutaona hapa ni kwa nini. It was love that made the Father's decision so difficult. Mwenyekiti, ilikuwa ni upendo uliofanya uamuzi wa Mungu kuwa mzito.
Naam.
Sawa sawa. Mjumbe wa Mungu anasema katika kitabu cha maandishi yake ya Signs of the Times, Disemba 12 mwaka 1878, anasema hivi: love for his son was beyond human understanding. He also loved the man whom he had created. Yaani upendo kwa mwanawe, upendo wa nani? Wa mwana wa Mungu. Upendo baba aliyokuwa nao kwa mwanawe ulikuwa ni mwingi. Beyond human understanding ni kusema ya kwamba yani ni zaidi ya vile tunavyofikiria. Si baba alikuwa anampenda mwanawe? Alikuwa anafanya nini? Anapenda mwanawe. Sio vile tunafikiria, ni zaidi, beyond human understanding. Hakuna mwanadamu anaweza kuelewa akafikia upendo uliopo kati ya baba na mwanawe. Wakati huo huo, upendo ambao baba alikuwa nao kwa mwanadamu ambaye yeye mwenyewe amefanya nini? Amemuumba kupitia kwa mwanawe. Bado si hapo kuna upendo?
Ndiyo.
Tutajuaje kuna upendo hapo? Hebu tusomee hapo kitabu cha Yohana Injili 3:16 inasemaje? Yohana 3 Injili 16. Yohana Injili 3:16.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
Achia 16. Mungu alikuwa na upendo. Ameonyesha upendo kwa ulimwengu, si ndio?
Ndiyo.
Ndiyo maana anamtoa mwanawe. Kwa hiyo inamaanisha kuwa anapenda mwanawe. Tumeambiwa hapo ya kwamba upendo uliopo kati ya baba na mwana, it was beyond human understanding. Yaani hakuna mwanadamu anaweza kufikiria akaufikia, hamna. Wakati huo huo tunaambiwa ya kwamba Mungu amedhihirisha upendo wake kwa mwanadamu kwa kumtoa mwanawe wa pekee. Yohana, barua wa Yohana moja na barua wa kwanza wa Yohana 3:1 inasemaje? 3:1 inasemaje?
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye.
Asante sana. Fungu la mwisho katika mambo haya ama kipengele hicho, Zaburi 8. Zaburi 8 aya yake ni ya mstari wake ni wa kuanzia 4. Inasemaje?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke?
Haya, sikiliza kwanza hapo. Daudi anauliza, mtu ni kitu gani hata ufanye nini?
Umkumbuke.
Yaani mtu ni kitu gani hata Mungu amkumbuke? Anasemaje?
Na binadamu hata umwangalie?
Na binadamu hata ufanye nini?
Umwangalie.
Umwangalie.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Yaani kwamba umemfanya nini?
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Punde kuliko Punde kuliko Mungu.
Mungu.
Ingawaje hapo inafaa kuwa umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Yaani ukitoka kwa Mungu unakuja kwa malaika, alafu unafika kwa mwanadamu. Sawa?
Ndio.
Lakini tukumbuke ya kwamba kutokana na kitendo kile ambacho Kristo amekifanya baada ya kushinda dhambi hapo ulimwenguni, kwamba tutaruka, tutakuwa juu ya malaika. Uliwahi jua hiyo?
Tutakuwa juu ya Yaani kwa lugha nyingine tutafanana Kristo.
malaika.
Upendo mkubwa wa aina hiyo. Ndiyo Daudi anauliza, mtu ni kitu gani? Mwanadamu ni kitu gani kwamba umwangalie hivyo? Yaani Mungu amemdhamini sana mwanadamu. Kuna watu wanajidharau sana, ni vile hawajaweza kuzingatia na kutafakari ule upendo ambao Mungu ameweza kudhihirisha kwao. Yaani kitendo cha kumtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Kristo kufa kwa ajili yetu, kufanyika mwanadamu, ni ushahidi tosha ya kwamba ni upendo mkubwa wa kiwango kikubwa sana. Na hiki ndicho shetani hataki watu wafanye nini?
Wakijua.
Waweze kukitambua. Ndiyo maana shetani analeta mafundisho ya uongo ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu hawajaweza kuelewa ni kipi Mungu amekifanya kupitia kwa mwanawe. Hawajaweza kuelewa kifo cha Kristo. Wametambua kifo cha msalaba tu, lakini tunaambiwa kwa mfano katika Mjumbe wa Mungu, kile kitabu cha Review and Herald, volume yake ni ya 12, ukurasa wake ni wa 409, aya yake ni ya kwanza, ya kwamba kwa kuzaliwa katika sura nyingine, kuzaliwa katika sura nyingine ni kwamba alikuwa Mungu, sasa anafanyika mwanadamu. Hiyo ndiyo kuzaliwa katika sura nyingine. Aliyekuwa Mungu sasa anafanyika mwanadamu.
Mwanadamu.
Kitendo hicho tunaambiwa kitendo hicho ya kwamba sasa ni namna ya mauti, ni namna ya kafara ya pekee. Anasema ya kwamba kwa kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama muhusia, lakini sio kama nini? Sio kama mkombozi. Mambo hayo unayaelewa kweli? Tafakari mambo hayo. Wanaofikiria kwamba kuna kafara moja tu, shetani amewafunga wasiweze kuona yale ambayo mwana wa Mungu amefanya. Kafara ni ngapi?
Ni mbili.
Ni mbili. Moja ni ya mbinguni katika hema takatifu, na hiyo ilihusisha mauti ya muhusia.
mbinguni,
Mauti ya muhusia ni kwamba aliyelifanya agano, kwa mujibu wa kile kitabu tulisoma huko
Waebrania,
Ibrania 9:14, usome taratibu hadi 17. Aliyelifanya agano lazima angeweza kukufa kwa namna fulani, afe milele. Sasa aliyefanya agano alikuwa ni mwana wa Mungu pamoja na Mungu mwenyewe, na Kristo alikuwa na asili ya kimungu tu, yani uungu safi. Uungu nini?
Safi.
Uungu safi. Sasa lazima kifo chake kiwepo milele kwa namna fulani, na vile Mungu anavyofikiria ama kumbuka, maandiko yanaweka wazi ya kwamba msifikirie kwamba vile mnavyofikiria kama wanadamu ndivyo Mungu naye anafanya nini? Anafikiria. Mawazo ya Mungu siyo mawazo ya mwanadamu. Sasa vile tunavyochukulia kwetu sisi kifo vile kilivyo, tusije tukadhani ya kwamba vivyo hivyo ndivyo na Mungu naye anakiona kifo. Kwa mfano mauti ya Kristo, tunaposema ya kwamba Kristo alikufa mbinguni, alikufa kwa namna fulani, yaani katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. Kwa lugha ya Kimombo inasema ya kwamba he ceased to exist as God. Uungu safi, lile umbo lake Kristo kabla hajazaliwa katika sura nyingine alikuwa na umbo la kimungu. Si Mungu, si Baba ako na umbo?
Ndiyo.
Na Yohana 4:24 inasema ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho na ako na umbo. Vivyo hivyo mwanawe alikuwa na sura. Hebu soma Ibrania 1:3. Tutarudi hapo Ibrania 1:3.
Inasema,
Inasemaje?
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote.
Rudi hapo juu na mtazamaji aweze kuelewa tunayezungumzia ni nani. Aha, zia moja.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka, Ndiyo, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Naam. Mwana. Si amesema nasi katika mwana? Haya, 3.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake.
Haya, acha hapo. Mwana alikuwa ni chapa ya nafsi ya baba yake. Yaani kwa lugha nyingine ungeweza ukasema ya kwamba ni hawezi ukaweza kutofautisha. Kwa mfanano kabisa alikuwa anafanana na nani?
Na baba.
Na baba. Sasa alikuwa na umbo kama vile baba ako na umbo, na ni umbo la umbo la kimungu.
Umbo. Kimungu.
Ndiyo sasa hapa ya kwamba ndo aweze kuzaliwa katika sura nyingine, lile umbo lake la kimungu. Ndiyo maana kwamba amezaliwa katika sura nyingine, lazima angeweza kuachilia ama apoteze lile umbo lake la kiungu ama la kimungu, ndipo aweze kufanyika mwanadamu. Ilikuwa ni kafara. Utajuaje mambo hayo? Kitabu cha Wafilipi 2:5. Hebu soma hapo. Hakuna kitu ambacho maandiko hayajaweza kukuweka wazi. Wafilipi 2:5 inasemaje?
Inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Sikiliza hapo kwanza. Mwanzo alikuwa nini?
Alikuwa yu namna ya Mungu.
Tafakari mambo hayo. Mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu.
Mungu.
Yaani umbo la nani?
Ya Mungu.
Kisha
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
hakutambua kwamba hicho ni kitu cha maana cha kushikamana nacho, bali alifanya nini?
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Akatua. Haya, akatua namna ya mtumwa. Kwa lugha ya Kimombo inasema ni it was a process, ya kwamba mwana wa Mungu atoke katika ile hali yake ya kwanza, ile ya mfanano sawa na baba yake, aweze kufanyika mwanadamu. Ilikuwa ni kafara, na ndiyo mjumbe wa Mungu amethibitisha katika kile kitabu tumesoma mwanzo ya kwamba ni Manuscript Releases, volume yake ni ya 12, ukurasa wake ni wa 409, aya yake ni ya kwanza. Kuzaliwa katika sura nyingine ndiyo mauti ama ndiyo ilikuwa imewekwa kama kafara. Alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama nini? Kafara, lakini sio kama mkombozi. Hayo tunayapata wapi? Hebu sasa turudi kule Ibrania 9. Ibrania 9, soma kwanza 14.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
Haya, sikiliza hapo kwanza. Anaposema ya kwamba kwa Roho wa milele, Mungu ni roho, si ndivyo? Mungu ni roho, na Kristo alikuwa ni namna ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu alikuwa na uzima ndani yake, akampa na mwana nini?
Kuwa na uzima nafsini mwake.
Uzima ndani yake, nafsini mwake. Kwa lugha nyingine, nafsi ama uzima wa Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Sawa?
Ndiyo.
Uzima wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kisha roho moja ya milele ama roho moja ya milele ambayo tumesoma hapo katika Ibrania 9:14. Yesu ametoa kafara kwa baba yake kupitia kwa Roho wa milele, yaani uzima uliokuwa ndani yake. Uzima uliokuwa ndani yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Ndiyo Kristo ametoa Nafsi ya uzima wake kama kafara kwa ajili ya nini? Ya kafara. Alafu anasema hivi kule 16 anasemaje?
16 anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya.
Agano la nini?
La urithi.
Urithi. Wanaorithi ni kina nani?
Ni sisi
Ni sisi, mimi na wewe mtazamaji. Sisi ndio tunaorithi. Na lilikuwa ni agano, patano la wangapi?
wawili na Kristo.
Baba na nani? Na Kristo. Nakumbuka kichwa chetu kinasemaje?
Maamuzi magumu.
Maamuzi magumu. Maamuzi magumu. Mbona maamuzi magumu? Alikuwa jambo rahisi. Tutasoma hapa, tutakuja kuangalia asemaje hapo. Halikuwa jambo rahisi kwa baba kumwachilia mwanawe kuafikia ama kutimiza lile agano. Kwa sababu gani? Hakuna sababu nyingine isipokuwa ni upendo aliokuwa nao baba kwa mwanawe. Wakati huo huo alikuwa anampenda mwanadamu ambaye amemuumba. Sasa alikuwa katika hali ya nini? Ya maamuzi mazito. Afanye nini sasa? Ampoteze mwanawe ama amwache mwanadamu apotee kabisa? Yaani kwamba tunahusika katika mambo hayo. Na ndiyo maana hata leo hii malaika wanapoangalia mienendo yetu, wanapotutazama maisha yetu tunavyoishi, wanashangaa kabisa, kwa sababu tunalichukulia pendo hili kimsaha. Mwenyekiti,
Yes.
wakati tunaishi maisha ambayo ni ya kiulimwengu, najua maisha ya kiulimwengu.
Ndio.
Kwa mfano ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2:10 na ngapi? Hebu usoma hapo mwenyekiti. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2, aya yake ni ya 10 na anzia 15 inasemaje?
Inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo dunia katika dunia.
Msipende dunia. Aha.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Tukipenda dunia,
Kumpenda Baba hakumo ndani yetu.
Kwa hivyo huwezi ukapenda dunia wakati huo huo useme ya kwamba unampenda nani?
No. Mungu.
Haiwezekani. Anasemaje?
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, ya mwili,
Tamaa ya nini? Tamaa ya mwili. Tamaa ya nini?
Ya mwili.
Sijui tamaa ya mwili. Tutaangalia zaidi hapo tuone anaposema tamaa ya mwili anamaanishaje. Tamaa aina zozote hatutaweza kukiri ya kwamba tunampenda nani? Mungu.
Mungu.
Anaendelea.
Tamaa ya macho na kiburi na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Umesikia mambo hayo? Hayo mambo yote ambayo yameorodheshwa hapo ya kwamba tamaa ya macho naangalia. Ndiyo maana kwa mfano tunaona mtumishi wa Mungu Daudi, hata Ayubu anasema ya kwamba nafanya agano na macho yangu. Kufanya agano na macho yangu maanisha ya kwamba asiweze kutazama visivyofaa. Visivyofanya nini?
Visivyofaa.
Visivyofaa. Kwa njia nyingine, visivyoleta utukufu kwa nani?
Mungu.
Mfano ni upi sasa tunaposema kutazama visivyofaa? Mambo yoyote ambayo hayamtukuzi Mungu kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 10:31, basi mlapo, mnywapo au mfanyapo jambo ama neno lolote, mtende kwa utukufu wa nani?
Kwa utukufu wa Mungu.
Yaani hapo mahali amemalizia ya kwamba tendaji neno lolote, si hata kuangalia, kuzungumza, kufanya neno lolote tunalolifanya zaidi, yani jambo lolote linalotuhusisha katika maisha yetu liweze kuwa linaleta utukufu kwa nani?
Kwa Mungu.
Hata tuweze kutafakari mambo tunayoyatazama, kwa mfano katika televisheni zetu, katika simu zetu janja, ni mambo ya aina gani? Vitu tunavyovizungumza ni vitu vya aina gani? Ni mambo yanayoleta utukufu ama sio mambo yasiyojali utukufu wa Mungu. Ndiyo hayo tuweze kuyatafakari. Haya, kwa hivyo tulikuwa kule Ibrania 9:16 ya kwamba agano la urithi lilipo,
Lazima awepo aliyelifanya.
Aha, lazima iwepo na mauti ya aliyelifanya nini?
Aliyelifanya.
Aliyelifanya. Sasa Kristo lazima angeweza kufanya nini? Kukufa kwa namna fulani milele. Na yeye ndiye nani? Muhusia. Pamoja na nani? Na Baba. Lakini aliyekufa ni nani?
Ni Kristo.
Ni Kristo. Sasa Kristo lazima angekufa kwa namna fulani. Na hiyo namna fulani ambayo tunaiangazia hapa ni namna gani?
Ya uungu.
Ya uungu safi. Kumbuka wakati wa agano Yesu ama Kristo hakuwa na mchanganyiko wa ubinadamu. Na hapo ndipo watu wanafanya makosa. Ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Ndiyo maana kuna nafsi ngapi katika uungu?
Nafsi tatu.
Nafsi ni tatu, na siri hii lazima watu waielewe, na shetani hataki watu waweze kuielewa. Na ndiyo maana watu wameangukia katika mitego yake mwovu shetani. Wengi wanasema ya kwamba nafsi ni ngapi?
Mbili.
Ni mbili. Na hawa ni miongoni mwa wana matengenezo wengi wanaosema wanafanya nini? Wanatengeneza. Wanasema nafsi Yaani kwamba Roho Mtakatifu ni mvuto tu, it's just a power, it's just influence.
ni mbili.
Ni makosa kabisa. Na hiyo shetani anafurahia kabisa, anatabasamu anapoona mambo anapoona watu wanapoishia ya kwamba nafsi ni ngapi?
Mbili.
Yaani wanaosema hivyo kwa namna nyingine, wanaokataa ya kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi inayojitegemea na kwamba sio nafsi ya tatu, wanakuwa katika gari moja na wale wanaomalizia ya kwamba Utatu Mtakatifu nafsi zote ni za milele, au wote wanaingia katika gari moja.
milele
Ni kwa nini? Ukisema nafsi ni mbili na anayesema nafsi tatu za milele, wote wanakataa kafara ambayo Kristo ameifanya.
Kafara
Hakika Kristo amefanya kafara. Ameifanya kafara kwa sababu ama kwa faida yangu na wewe. Na hiki ndicho shetani amefunga na hataki watu waweze kukifikia, waweze kukielewa. Tunaweza tukatoka katika kanisa mama. Kwa mfano, wengi waliweza kujitenga na General Conference, wako kwenye matengenezo. Umesikia mwenyekiti? Wako kwenye matengenezo na wakikuorodheshea sababu zilizowatoa kule ni nyingi hakika, lakini unakuta kwamba wengine wamekumbatia Utatu Mtakatifu wa nafsi tatu hai za milele, wakiwa waoni shida nayo.
Milele.
Wengine wametoka kule wanashikilia nafsi ngapi?
Mbili.
Mbili, wakisema Roho Mtakatifu si nafsi. Haya, wengine mambo yaliyowatoa kule ni mambo mengine, lakini wanasahau ya kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ndilo nguzo kuu ya Rumi, ndilo lina muattack ama linamshambulia Mungu moja kwa moja. Kumbuka haya ndiyo aliyoyashambulia mjumbe wa Mungu Ellen White katika Alfa ya nini? Ya uasi. Wakati yule Harvey Kellogg alikuwa anafundisha ya kwamba Mungu yuko
Kila sehemu,
kila sehemu, yani kwa kila kitu kilicho na nini? Na uhai. Kisha baadaye akabadilisha akasema ya kwamba nilikuwa namaanisha Mungu Roho, yani kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu yuko ndani ya kila kitu kilicho na uhai, yani majani yakiwa na uhai sawa, Roho wa Mungu ako hapo, ikimaanisha ya kwamba hata wanadamu wako na uhai, ni viumbe wenye uhai, si ni ukweli?
Ndio.
Roho wa Mungu ako ndani ya
yao.
Yaani hiyo kwa kifupi ilikuwa inafanya hivi. Makosa yake ilikuwa ni yepi? Ilikuwa inakataa kafara ya mbinguni, ilikuwa inaharibu personality ya Mungu na upatanisho kwa njia gani? Kwa kufanya ama kwa kusema hivyo ya kwamba Roho wa Mungu ako ndani ya kila mtu, ndani ya kila kitu chenye uhai, ni kusema ya kwamba hakukuhitajika na kafara ambayo Kristo alifanya. Kwa maana kama uko na Roho wa Kristo ndani yako, kulingana vile alikuwa anafundisha ya kwamba hivyo ndivyo kulikuwa, inamaanisha ya kwamba hakungehitajika kufanyika kafara kwa ajili ya kuleta nini? Suluhu. Na hivyo ndio ilikuwa inaondoa upatanisho na hema takatifu. Maana ya upatanisho na hema takatifu ni nini? Ni kafara ya Kristo aliyeweza kuifanya ili kwamba alete tiba, akatoa zawadi ya hali ya juu kabisa. Vile tumekuwa tukijifunza kutokana na maandishi ya mjumbe wa Mungu na maandiko matakatifu, vile tumesoma hii ya hapo ya Ibrania 9:14, 16, 17 ya kwamba mauti ya Musia. Musia alikuwa ni wa hali ya kimungu tu, angekufa kwa hali hiyo aweze kuishi kama mwanadamu. Na ni kutokana na hiyo kafara ambayo ilizalisha nafsi ya ngapi?
Ya pili.
Kwa jumla ya tatu sasa, sawa?
Yeah.
Ehe. Na nafsi iliyozaliwa baada ya kafara ni nafsi ya nini? Ya ubinadamu. Ubinadamu uliochanganyika na uungu. Na hapo hapo ndio tunaambiwa ya kwamba nafsi ama Roho Mtakatifu, Holy Ghost, ambaye Kristo aliahidi wanafunzi wake ya kwamba angeweza kuwapa msaidizi mwingine, ilikuwa ni nafsi ya uzima wake, ya kwamba uvulishwe nini? Ubinadamu ama nafsi ya ubinadamu, kisha uwe unajitegemea. Na hayo unayapata, tumekuwa tukiyakariri mambo hayo katika ile Review and Herald Mei 19 elfu moja mwaka 1900 na ngapi na nne, aya yake ni ya kwanza. Na pia ukisoma Review on Manuscript Releases volume yake ni ya 14 ukurasa ni wa 23 aya yake ni ya 3. Mambo hayo yamewekwa vizuri pale. Ukisoma kwa moyo wa kutaka kujua utayaona na yako wazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake ambayo ilifulishwa ama ilivulishwa nafsi ya ubinadamu wake ikawa inajitegemea. Yaani hiyo inakuwekea wazi ya kwamba ikawa inafanya nini? Inajitegemea. Ikawa inajitegemea. Ndiyo maamuzi yaliyokuwa mazito. Mbona yalikuwa mazito? Mbona yalikuwa mazito kwa Mungu? Kwa lugha ya Kimombo anasema ya kwamba imagine God's dilemma. Dilemma ni hali ya kuwa na yani umekuwa katika njia nyembamba, sawa? Unashindwa nifanye nini kati ya mambo haya mawili, nifanye hii ama nifanye hili. Hiyo ndiyo kuwa katika hali ya dilemma ama yani inaweza kukaribiwa na hali ya kuchanganyikiwa, nifanye nini kati ya haya mawili, nifanye nini, nichukue hii ama nichukue nyingine. Hiyo ndiyo ilikuwa hali ya mchanganyiko ama hali ya dilema kwa upande wa nani? Wa Mungu. Yaani hali ngumu, nifanyeje? Nimwachilie mwanangu ama niwaache wanadamu wapotee? Should he save his son? Amuokoe mwanawe, yaani asiweze kutoka katika ile hali yake ya yale mazingira akiwa na baba yake. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Na hata inadhihirika hapa ulimwenguni, wakati walikuwa wanamchochea, wakati walikuwa wanamkejeli, hata kule msalabani wanapomdhihaki ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu ukafanya nini? Basi jiokoe. Si Mungu alikuwa na uwezo wa kumwokoa? Yesu mwenyewe si alikuwa na uwezo kutokana na ile hali yake, ule uzima wake. Kumbuka Yohana 3:13 inasema ya kwamba, na hapo wanaosoma vizuri kwa undani wataona ya kwamba Kristo alikuwa ameacha Roho wake Mtakatifu, nafsi yake wapi? Mbinguni, ule uzima wake Ndiyo maana Yesu alisema ya kwamba nina uwezo wa kufanya nini?
Kutoa na
Akirejelea ule uzima wake, na ndiye anatupatia. Kristo alikuwa na uwezo wa kushuka kule msalabani atuache tupotee, lakini wanadamu waliokuwa wanamdhihaki kule msalabani hawakuwa wanajua hilo, kwa sababu hawakuelewa. Na ndivyo hivyo hata leo, kwa njia nyingi huwa tunamdhihaki mwana wa Mungu, licha ya kwamba tumeonywa kupitia kwa neno lake, tumekataa ofa ambayo Mungu ametupatia kwa njia nyingi, kiwemo ni kwa njia ya mafundisho mapotovu, yakiwemo ni njia kama utatu, mafundisho ya Utatu Mtakatifu, kiwemo ni mafundisho ya nafsi mbili yanakataa kafara, hautatoka ushinde dhambi. Hiyo ndiyo tiba tu ambayo Kristo ameweza kutupatia kwetu. Lazima tutambue ya kwamba ametupatia nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu, na ndiyo anatusaidia kuweza kushinda dhambi. Tutashindaje dhambi ikiwa tujaweza kuelewa tiba ni nini? Lazima tuelewe suluhu ni gani imepatikana. Na ndio maana Petero anasema katika Petero wa pili 1:4, zawadi kuu ambayo mbingu iweze kutupatia ni kwa njia ya mwanawe Kristo Yesu. Yaani ameweka uzima wake kando, ili kwamba kupitia kwa njia hiyo tuweze kuuishwa. Kumbuka kafara mbili, moja mbinguni, nyingine msalabani. Ya mbinguni ni kwa ajili ya uishwaji, regeneration. Regeneration. Ya msalaba ni redemption ama ukombozi. Hizi kafara mbili lazima ziendane pamoja. Ukitoa moja hakuna ukamilifu. Lazima ziendane zote pamoja, moja ya uishwaji na nyingine ya ukombozi. Sasa tunapobaki na ya msalaba peke yake, inamaanisha tunabaki tumekombolewa, lakini hatujafanya nini? Hatujafanyiwa uishwaji. We are not regenerated. Uishwaji kwa namna nyingine, lazima tufanywe washirika wa asili ya kimungu, na hiyo ndiyo itatusaidia kuweza kushinda dhambi, na hiyo ndiyo siri.
kimungu.
Unafikiri mbona anasema ni siri? Paulo anasema kwa Kolosai 1:27 ya kwamba siri ndiyo hii. Sawa, siri ndiyo
Hii.
Vivyo hivyo anasema katika Wagalatia 4 ni 4:6 ya kwamba Mungu amemtuma Roho wa mwanawe ndani ya mioyo yenu aliaye Aba. Hiyo ndiyo siri, na hiyo ndiyo siri ya kushinda. Usipotambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni nani ambaye Kristo aliahidi, ni nafsi yake nyingine. Kristo ana nafsi ngapi?
Mbili.
Ama ana asili ngapi?
Mbili.
Mbili. Moja ya kibinadamu na nyingine ya kiungu, na zinajitegemea.
Kibinadamu, ya kiungu.
Ni mbili za nani huyu? Mmoja. Ndiyo maana tunaposoma akiwa mbinguni katika hema takatifu mbinguni, akiwa anafanya kazi pale ya upatanisho, bado hako wapi? Ako hapa ulimwenguni. Ni ukweli, ako hapa akiwa mbinguni, bado ako hapa. Ako hapa kwa njia ya nini? Asili yake ya kimungu. Mbinguni yako katika asili yake ya nini? Kibinadamu, kwa mujibu wa Ibrania 7:24. Ndugu yetu the man Jesus Christ ako mbinguni akiwa amezingwa na ule ubinadamu, akiwa amezingwa na ule ubinadamu, na atakuwa nao milele kabisa. Hata ukisoma ile Desire of Ages ama Tumaini la Vizazi Vyote 25 aya yake ni ya 3, usome teremuke pale, ya kwamba kutuhakikishia hilo, Mungu amemchukua mwana wake Kristo Yesu akiwa ameandamana pamoja na asili ya kibinadamu, na atakaa nayo milele akiwa na alama za nini?
Za misumari.
Za misumari. Lile umbo la kwanza la kimungu lilienda wapi?
Ni maswali ambayo yanahitaji majibu, na unapojijibu utafikia ukweli huu ya kwamba kuna kafara ambayo imefanyika. Haya, alikuwa amesema katika kitabu cha maandiko ya awali ama Early Writings, ukurasa wake ni wa 127. Alisema hivi: malaika akasema, said the angel, think you that the Father yielded up his dearly beloved son without a struggle? Think you that the Father yielded up his dearly beloved son without a struggle? Yaani malaika alimwambia hivi, unafikiria ya kwamba Mungu alimwachilia mwanawe hivyo tu kiolela, hivyo tu bila nini? Bila ile hali ya mshikamano? Ndilo swali alimuuliza. Akamwambia, no, no, hapana. It was even a struggle with the God of heaven. Yaani kwamba ilikuwa ni hali ya mshike mshike, ilikuwa ni hali ya uzito, maamuzi mazito hata kwa Mungu wa mbinguni, Mungu wetu. Whether to let the guilty man perish or to give his darling son to die for them. Yaani hiyo ndiyo ilikuwa hali. Amwache mwanadamu aliyeasi apotee ama amtoe mwanawe aweza kufa kwa ajili yao. Na hapa ndipo kuna siri. Yesu Kristo mwana wa Mungu amekufa milele kwa namna fulani, na siri hii iko katika Ibrania 9:14, 16, 17. Haswa 17 ilikuwa inasemaje huko? Kwamba mauti ya Musia, ili agano liwe na nguvu, sawa, lazima mauti ya aliyelifanya na ifanye nini? Iwepo. Ibrania 9:17. Musia alikuwa ni wa kimungu tu, mwana wa Mungu, uongo safi. Lazima angekufa kwa namna fulani kabisa ama milele, ndipo agano liweze kuwa na nguvu. Sasa changamoto ndiyo hiyo inakuja leo hii. Mauti ya msalaba haikuwa ya milele, ilikuwa ni ya siku ngapi? Siku tatu. Siku ya tatu alifanya nini?
Alifufuka.
Alifufuka. Hiyo sasa haingekidhi matakwa ya agano la milele kati ya Baba na Mwana. Na hata mjumbe wa Mungu anaweka wazi ya kwamba pale msalabani ubinadamu ndio ulifanya nini? Ulikufa. Uungu haukufa. Ngoja nikwambie siri. Shetani anachokifanya kupitia kwa Utatu Mtakatifu, nafsi tatu za ngapi? Za milele, ni kwa kusema ya kwamba mauti ya Musia hayaja kuwepo. Yaani kwamba deni la mauti ya milele halijafanya nini? Halijalipwa. Ya kwamba mwana wa Mungu katika hali ya kimungu tu hajafanya nini?
Yakufa.
Hajakufa. Si Mungu afi? Yaani ukweli Mungu afanye nini? Mungu afi. Lakini mtazamo wa Mungu sio mtazamo wa mwanadamu. Sasa sikiliza hapa, angalia hapa. Tunaposema ya kwamba Mungu afi na Mungu alikufa mbinguni, alikufa kwa namna gani? Yaani ile hali yake ya kutoishi sasa, ile hali yake ya kuturudia alivyokuwa na lile umbo la kimungu sivyo alivyo leo hii. Ndiyo maana lile umbo lake la kimungu alifanya nini? Yaani kwamba alivua uungu wake, lugha rahisi. Ukisema Bible Echo Oktoba 12, 1896 yake ni ya kwanza. Ile hali yake ya kimungu alivua nini? Uungu wake, ndo akazaliwa katika sura nyingine ama sura ya mwanadamu. Ndiyo maana sasa kukufa kwake ni kwa namna hii, lile umbo lake la kimungu. Mwenyekiti, sikiliza hapa kabisa.
Yes.
Lile umbo lake la kimungu amekufa kwa hilo, sawa? Na sasa mauti ya mbinguni yanahusisha nini? Kilichobaki baada ya Kifo chake, ya kwamba ile hali yake aliyokuwa ile hali yake ya kwanza ya kimungu tu ama Mungu safi, amekufa kwa huo, sawa? Lile umbo lake limefanya nini? Ameliachilia, okay?
Yes.
Kinachobaki sasa baada ya kifo kule mbinguni ndicho kinaitwa Holy Ghost. Hilo jambo ni zito. Jambo ni Kilichobaki ndicho kinaitwa nini?
Ni nzito. Holy Ghost.
Sasa hebu tofautisha kati ya Roho Mtakatifu na Holy Ghost. What is the difference between the Holy Spirit and the Holy Ghost? Holy Ghost ama mzuka mtakatifu ni kilichobaki baada ya nini? Kwa lugha ya Kiswahili kinaitwa kiolezo, sawa? Kilichofanya nini? Kilichobaki. Ghost ama mzuka mtakatifu, kilichobaki baada ya kifo. Ule mwili wa kiungu umefanya nini? Umekufa. Yaani kwa lugha ya kimbingu sasa, sawa? Sio lugha yetu hapa ya kwamba vile mwanadamu anakufa. Ameachilia lile umbo lake la kimungu. Na ndicho Paulo anaelezea katika Wafilipi 2:5, namna ya Mungu, the form of God, divinity. Ameachilia hilo umbo. Sasa kinachobaki baada ya hilo umbo kinaitwa Holy Ghost ama mzuka mtakatifu, na ndiyo tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Sasa Kristo anapotupatia mfariji mwingine, specifically anatupatia mzuka mtakatifu. Ndiyo maana tunasisitiza ya kwamba ni Roho wa nani? Wa Kristo. Ndiyo, ni kweli ni wa Baba na wa Mwana, lakini kwa lugha ya kuelewa, Baba alikuwa na uzima akampatia na nani? Na Mwana. Aliyetupatia uzima ni Mwana. Baba hakufa. Na ndiyo maana wale wanaosisitiza wakisema ya kwamba ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana hawajaweza kuelewa zaidi maana ya Holy Ghost. Tofautisha kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Ghost kinachobakia baada ya nini? Na ndiyo maana shetani anaiga akijua kwamba katika ukweli anaiga, analeta uongo. Ndiyo maana ya umizimu, sawa? Watu wanapokufa kwa mfano, anawakujia watu wa jamii yake kwa njia ya nini? Njia ya mandoto, wanaona kama ni ile ghost inawakujia, sawa? Shetani anaiga. Kuna kitu inaitwa real, analeta fake. Kwa hivyo kuna real ghost na kuna fake Ehe.
ghost.
Vile vile kuna uungu ulio na nafsi tatu, sawa? Ndiyo maana analeta utatu mtakatifu ulio na nafsi tatu bandia. Bandia kwa nini? Hazikuwa tatu tangu mwanzo, sawa? Kwa sababu gani? Ubinadamu wa Kristo uliochanganywa na uungu umeanzia wapi? Kule Bethlehem. Umeelewa hilo?
Yeah.
Kwa hivyo ndugu, kwa akili rahisi tu hivi ya kufikiria, yaani kwamba naposema ya kwamba nafsi ni mbili, usifikirie ya kwamba shetani ni mjinga kiasi hicho. Shetani anaiga, kwa lugha ya kimombo anasema an existing reality, kitu kilicho anaiga, analeta mambo yake bandia. Yaani hata shetani anakuwa amepiga hatua mbali kuliko wanaosema ya kwamba nafsi ni mbili, wanaokataa ya kwamba Roho Mtakatifu sio nafsi. Soma vizuri kabisa uweze kuelewa hapo. Basi anasema hivi, Review and Herald, Julai 9 mwaka 1895. Anasema hivi, Review and Herald, Julai 9 mwaka 1895. The Eternal Father, the Unchangeable One, gave his only begotten son, tore from his bosom him who was made in the express image of his person, and sent him down to earth to reveal how greatly he loved mankind. Si tumekwisha soma hapo mwenyekiti, ya kwamba ni upendo wa hali ya juu ambao Mungu amedhihirisha kwetu kwa kumtuma mwanawe wa pekee kufa kwa sababu ama kwa ajili ya nani? Yetu. Alafu anasema hivi, ama kuna swali tunajiuliza hapa, tuweze kutafakari swali hili. Did the Father really lose his son? Je, Mungu alimpoteza mwanawe? Ni swali. Mwenyekiti, unaweza ukajibu aje? Je, Mungu alimpoteza mwanawe? Katika hali hii ambayo tumejifunza hivi, je, Mungu alimpoteza mwanawe? Tatupatia jibu kesho, sawa? Lakini kwa kifupi ni kwamba God did in a very real sense lose his son. Yaani kwa hali halisia, ukweli ni kwamba Mungu alimpoteza mwanawe. Sawa?
Yes.
Prior to the incarnation, yaani kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Incarnation inamaanisha kuzaliwa katika sura nyingine.
Nyingine
So ama kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, Michael, malaika wa Mungu ama malaika mkuu, sawa, was in the form of God. Malaika mkuu ama Mikaeli mkuu, Mikaeli malaika mkuu alikuwa na namna ya Mungu. Mambo hayo yako hivyo tu kwa mujibu wa Filipi 2:5. Alikuwa na namna ya Mungu. Kisha mstari wa 7 anasema, kwanza ukisoma huko Ibrania 1:3 hiyo tumesoma, alikuwa na namna, chapa ya nafsi yake.
yeah.
Alafu chapa ya nafsi yake 2:7 wa Filipi nasema ya kwamba when Michael became part of the human race, Mikaeli alipokuwa mmoja wa familia ya kibinadamu, mmoja wa familia ya nini?
Ya kibinadamu.
Sasa mwenyekiti, nikuulize, tunaposema mmoja wa familia ya kibinadamu, Kristo alikuwa ama Yesu alikuwa kama mimi na wewe ama alikuwa tofauti?
Kimwonekano alipochukua mwili alikuwa kama sisi,
Ndio hiyo. Unajua si wengi wanaamini hivyo. Naomba useme kwa sauti, nimeuliza swali. Unafikiria ama unadhani kwa mujibu wa maandiko na ushahidi wote, mwana wa Mungu katika upeo mwingine hapa ulimwenguni alikuwa kama sisi ama alikuwa wa namna fulani tofauti?
alikuwa kama sisi.
Soma Ibrania 4:15.
Waebrania 4:15 inasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Sasa sikiliza hapa, swali linakuja. Angekuwa wa namna nyingine tofauti kando na sisi, hapo angesema ya kwamba alijaribiwa sawasawa na sisi? Angesema hivyo, sawa? Ndiyo maana ya kwamba yeye ndiye anajua tunachokipitia, na ndiyo maana yeye ndiye kuhani mkuu, ndugu yetu kule mbinguni. Sa lazima tusiweze kumpatia Kristo nguvu isiyoweza kufikiwa na wanadamu. Tusimpatie nguvu, sawa, ambayo sisi hatuwezi tukaifikia. Yaani kwa lugha nyingine nyepesi ni hivi: vile Yesu alikuwa hapo ulimwenguni, vile aliishi maisha matakatifu, nami na wewe ikiwa tutaamua, tunaweza tukaishi alivyoishi na kushinda dhambi. Aliishi akiwa anamtegemea nani?
Mungu.
Mungu.
akiwa anategemea nguvu kutoka kwa nani? Kwa Mungu, akiwa ni kielelezo kwetu.
Kwa Mungu.
Na hivi inamaanisha hata sisi leo hii tunaweza tukaishi kwa kutegemea ule uzima ambao ametupatia, uzima wa kimungu. Naelewa hiyo? Ule uzima ndio utatuwezesha tuweze kushinda dhambi, na ndiyo maana anaitwa ndugu yetu. Na ndiyo maana nukuu, mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, kwa maana ndio nao tupatanisha na nani?
Na yeye.
Na Mungu. Na ndiyo maana ubinadamu wa Kristo ulichukua nafasi ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Inaitwa divine what? Exchange. Divine exchange. Basi ni kwamba God's Son had his father's divine nature, his omnipresent spirit and his divine form. Kabla hajafanya nini? Hajakuja hapo ulimwenguni. Lakini tukaambiwa ya kwamba when Michael became part of the human race, alipokuwa mmoja wa wanadamu katika familia ya wanadamu, he made himself of no reputation. Alijifanya kwamba ule hali yake ya kwanza haikuwa kitu, kwa mujibu wa Filipi 2:7, lakini akafanywa ama akachukua namna ya mtume
Mtumwa.
au mtumwa, samahani, akachukua namna ya mtumwa. Na sasa hivyo, kwa kutokana na hiyo tunakuja kuona ya kwamba hii inamaanisha ya kwamba mwana wa Mungu alichukua binadamu, alipoteza umbo lake la kimungu, na sio tu kwa ule muda aliokuwa hapo ulimwenguni, bali alipoteza ama alipoteza lile umbo lake la kimungu milele, hatakuwa nalo. Elewa hapo, atakuwa nalo?
Hapana.
Hawezi kuwa nalo, na hiyo ndiyo mauti ya milele. Lile umbo lake la kimungu hawezi akalirudia, ataishi na ubinadamu ama umbo la kibinadamu milele.
Milele yote.
Sasa kilichobakia baada ya lile umbo lake la kimungu kuliachilia kule mbinguni, kilichobakia ndicho kinaitwa Holy Ghost, na ndicho tunapokea mzuka mtakatifu, Holy Ghost. Basi kwa njia hiyo, kwa kufanya hayo mambo haya yamethibitishwa na mjumbe wa Mungu, Desire of Ages, ukurasa wake ni wa 25. Usome kabisa hapo, utaona mambo vile yalivyo hapo. Atakuwa na asili ya kibinadamu milele. Kisha Kristo ako na asili ngapi?
Pili.
Ya kibinadamu na ya kimungu ni mbili.
Kimungu.
Haya, jambo hilo kuna kitu linatufundisha. Kabla hajakuja duniani alikuwa na namna ya Mungu, sawa? Ametoka mbinguni, amekuja, amechukua ubinadamu, ameishi, amemaliza kazi, sasa anafanya nini?
Anarudi.
Anarudi. Harudi vile alikuwa, anarudi akiwa ni tofauti. Sinaona hapa kuna kuchanganyikiwa kidogo. Yaani hata kwa kumwangalia kwa umbali, kwa mfano kwa umbali, hata watu, hata malaika tuseme, kama sio kuelewa yaliyokuwa yanajiri, ungeweza kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu unaweza ukachanganyikiwa, sawa? Yaani umbo la kimungu ni tofauti na umbo la kibinadamu, sawa? Ingawaje tumeumbwa katika mfano wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Lakini umbo la kibinadamu sio sawa na umbo la kimungu, ni mfano, sawa? Ni mfano. Kwa hivyo tulipoumbwa kwa mfano wa Mungu, Kristo alikuwa na umbo la kimungu, lakini lilo ambalo ni mfano kwetu kwa namna gani? Kwa muonekano, lakini si ule muonekano ya kwamba kimungu na kibinadamu vinaonekana viko sawa. Umbo ni umbo, kama vile sisi ni umbo, lakini la kimungu na la kibinadamu ni tofauti.
Tofauti.
Sasa hiyo ndio tofauti. Kwa hivyo hicho ndicho Kristo alikifanya. Aliacha lile umbo lake la kimungu, akaja akachukua umbo la kibinadamu.
Amezaliwa mwanadamu, amemaliza kazi yake, anarudi mbinguni, na hivyo ndivyo anaishi. Kwa hivyo kwa njia hiyo atakaa nayo milele. Basi anasema ya kwamba he gave up his divine form and when he returned to heaven he came back with a human form. Maana hizo form ngapi? Mbili. Alikuja, alitoka mbinguni akiwa na ile ya kimungu, akarudi akiwa na ya kibinadamu. Basi ni kwamba Christ was fully human as well as fully divine. Sasa nataka tuelewe hapo vizuri. Christ was fully human as well as fully divine. Yaani kwamba Kristo alikuwa mwanadamu kamili na Mungu kamili.
Kamili.
Kwa namna gani? Ule uungu wake, asili yake ya kimungu ameiacha wapi? Mbinguni. Kwa maana ndo maana mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa nani? Kuwa Mungu. Tuelewe hapo mwenyekiti, sawa? Kwa kufanyika mwanadamu haikumkomesha kuwa nani?
Mungu.
Mungu. Ile hali yake ya kimungu, asili yake ya kimungu, Roho wake Mtakatifu, zile sifa tatu zinazofanyiza nani? Mungu: omnipresence, omnipotence, omniscient. Zile asili tatu ameziacha mbinguni, hajakuja nazo duniani. Kwa nini? Utajuaje? Akiwa duniani hakuwa anajua yote. Ndio maana aliwaambia hata mwana wa Adamu afanye nini? Hajui saa na siku ya kufanya nini? Ya kurudi. Ndiyo maana hakuweza kuwa kila mahali, kwa sababu alikuwa amezingwa. Huwezi ukamzinga Mungu. Mwanadamu alikuwa amechukua umbo la mwanadamu, ndio maana hakuwa kila mahali na mambo kama hayo. Hakuwa muweza yote hapo ulimwenguni, alikuwa anatumia nguvu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Ndio maana mwenyewe alisema ya kwamba hizi kazi nizifanyazo sio mimi nizifanyazo, anayezifanya ni nani?
Baba yuko ndani yangu.
Ni Baba ambaye yuko ndani yangu. Ikimaanisha kwamba na sisi leo hii tukiishi tukiwa tunamtegemea Mungu, ule uwezo, uzima wake atatuwezesha na tutafanya zaidi alivyofanya. Ndio maana alisema ya kwamba hizi kazi ninazozifanya hata mkiwa na imani mtafanya zaidi yangu. Naona vile shetani amedanganya watu. Hivyo ndivyo amedanganya watu wasiweze kujua yale ambayo Mungu ameweza kuyafanya kwa faida yao. Haya, anasema ya kwamba, anasema hivi, perhaps this was one of the heavy trials the Father had to bear. Yaani hii ilikuwa ni mtihani mzito sana kwa Mungu ambayo angeweza kustahimili. Ni mtihani hakika. Aliyekuwa sawa na yeye mwenzake, ya kwamba sasa amechukua umbo la kibinadamu. Na hivyo ndivyo Yesu alivyo sasa hivi leo hii. Je, tunadhamini mambo hayo? Je, tunadhamini kafara ya Kristo? Usipodhamini kafara ya Kristo ambaye alifanya kwa kushuka kutoka mbinguni akafanyika mwanadamu, utaokolewaje? Ukishikilia nafsi mbili, ukishikilia nafsi moja, ukishikilia nafsi tatu hai za milele, umekataa kafara bila shaka. Utashindaje na utaokolewaje? Tutaokolewaje tusipojali wokovu wa namna hii? Ndiyo Paulo anauliza. The Father knew his son's suffering would begin with his birth, perhaps earlier. Ukisoma Bible Commentary ukurasa wake ni wa 915 ama manuscript ya 29 mwaka 1899, anasema hivi, Christ at an infinite cost by a painful process, mysterious to angels as well as to men, assumed humanity, hiding his divinity, laying aside his glory. He was born a babe in Bethlehem. Nukuu hii tukaisome kwa utaratibu. Kristo katika gharama ya juu kabisa. Process ni kwa njia ya yenye uchungu, a painful process, njia yenye uchungu. Mysterious to angels, yaani hata malaika wasiweze kuijua ama kuielewa. Vile vile kwa wanadamu, aliweza kuchukua ubinadamu akiwa ameficha uungu wake, laying aside his glory, kuweka kando utukufu wake, akazaliwa mtoto pale wapi?
Bethlehem.
Bethlehem. Akazaliwa mtoto kule Bethlehem. Nikusomea nukuu moja hapa inayozungumzia swala hili la uungu sio jambo la kukimbilia. Kwa nini tunasema hivyo? Swala la uungu, sikia tahadhari iliyo hapa. Inasema hivi, hii utaipata kwenye Selected Messages, kwa Kiswahili ni Selected Messages, inasemaje mwenyekiti? Kurasa zilizochaguliwa, sawa?
Yeah.
Ehe. Selected Messages volume yake ni ya kwanza, ukurasa wake ni wa 244, aya yake ni ya kwanza. 1 SM 244 paragraph 1 inasema hivi: ubinadamu wa mwana wa Mungu ni kila kitu kwetu. Tumeshasema hiyo. Ni kila kitu kwetu.
Kwetu.
Ni mnyororo wa dhahabu unaofunga roho zetu kwa Kristo na kupitia Kristo kwa Mungu. Huu ndio uwe ama hili ndilo liwe fundisho letu. Kristo alikuwa mwanadamu halisi, mwanadamu halisi, sawa? Mwanadamu halisi inamaanishaje? Si ni mwanadamu halisi?
Kama sisi.
Tusome vile ilivyo. Alikuwa ni mwanadamu halisi.
Halisi.
Alitoa uthibitisho. Acha kwanza nitoe changamoto hapo. Wakati mwingine watu wanachanganyikiwa hapo wanaposema ya kwamba tunaposema mwanadamu halisi tunakosea kwa sababu yeye amezaliwa na nani? Na Roho Mtakatifu, sawa? Lakini unajua maana ya maneno ya Kristo kumwambia Nikodemo ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uzaliwe katika maji na Roho. Inamaanisha pia lazima tuzaliwe mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Mara ya kwanza tumezaliwa kimwili, sawa? Mara ya pili lazima tuzaliwe nini?
Kiroho.
Kiroho. Yaani kupokea Roho wa Kristo lazima atubatize na Roho wake. Hiyo ndiyo kuzaliwa mara ya pili. Lazima tuzaliwe mara ya pili, kuzaliwa kiroho. Yeye amezaliwa mara ngapi? Mara mbili. Amezaliwa kimungu na
Kibinadamu.
kibinadamu ama kimwili. Na sisi lazima tupitie njia hiyo. Kwa hivyo mambo yote yako wazi kabisa. Haya, anasema hivi. Hata hivyo, anasema alitoa uthibitisho wa unyenyekevu wake kwa kuwa mtu ama kwa kuwa mwanadamu. Hata hivyo alikuwa Mungu katika mwili. Alikuwa nani? Mungu katika Sasa anaposema alikuwa Mungu katika mwili, ni sawa aliyekuwa Mungu tuliyekuwa tunamjua ni Mungu wapi?
mwili.
Mbinguni. Ndiye alifanyika Kwa hivyo tulikuwa tunamuona hapa ama alipokuwa anaonekana hapa ni yule alikuwa Mungu ndiye amefanyika nani?
mwili. Mwili.
Kwa sababu ile tabia ndiye amedhihirisha hapa. Ndiyo maana Wayahudi wale Wafarisayo hawakuweza kumuelewa. Ndiyo maana ya Mungu ndani ya mwili. Ni ukweli kabisa.
Basi tunapokaribia mada hii sasa, hapo nilikuwa nataka tuangalie tunapofanya nini? Karibia mada hii, si ni mada ya uungu?
Yes.
Ehe. Tunapokaribia mada hii, ndugu, sikiliza hapa. Tunapokaribia mada hii ya uungu, tusikurupuke. Tusikurupuke tukisema nafsi ni mbili, ni moja ama ni tatu za milele. Tunapokaribia mada hii tunapaswa kutii maneno yaliyosemwa na Kristo na Musa kwenye kichaka kilichowaka moto. Alimwambiaje Musa? Vua viatu vyako. Hebu anasema haja hapo, hebu angalia hapo tunapokaribia kumaliza. Kutoka 3:5 anasemaje? Kutoka 3:5. Kutoka 3:5.
Anasema naye Musa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Ni nchi takatifu.
Ni nchi takatifu. Lakini Kiswahili kimefilisika kidogo hapo. Mahali unaposimama ni Ni mahali patakatifu.
mahali patakatifu.
Ndio mjumbe wa Mungu anasema hapa ya kwamba tunapaswa kutii maneno haya ambayo Musa aliambiwa. Tunapaswa kuja kwenye utafiti huu kwa unyenyekevu wa mwanafunzi. Umesikia mwenyekiti?
Yes.
Uje kwenye utafiti huu. Utafiti si ni kuangalia, kutaka kujua ukweli, Ehe, kuchunguza ukiwa mnyenyekevu wa mwanafunzi.
kuchunguza.
Mwanafunzi sasa ukija kama mwalimu, Kristo atakufundisha?
Hapana.
Hebu sema kitu hapo mwenyekiti. Kwa mujibu wa hiyo nukuu tunasoma hapo. Yaani uje ukiwa na moyo wa kutaka kufanya nini?
Kujifunza.
Kujifunza. Sasa ukija kama mwalimu utajua?
Hapana.
Anayefundisha ni nani?
Ni mwalimu.
Ehe, mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, sawa? Sasa ukikuja kama unataka kumfundisha Roho Mtakatifu utaelewa?
Hapana.
Basi atakuacha ujifanye na kiburi. Tunyenyekee, tufundishwe, tufikie hizi kweli. Haya. Nasema ya kwamba tuwe na moyo wa mwanafunzi na moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka, sio uliojiinua, sio wenye kiburi, uliopondeka. Na somo la Kristo, sikiliza sasa hapo. Na somo la nani?
La Kristo.
La Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Sasa Kristo kuzaliwa katika sura nyingine, sisi tumesema ni Kristo kukoma katika ile hali ya lile umbo lake la kimungu, vile alikuwa hali ile hali yake ya kimungu tu, amezaliwa kama nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu. Hiyo si ndio somo ya kuzaliwa katika sura nyingine? Ndio mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba somo la kuzaliwa katika sura nyingine ni uwanja wenye kuzaa matunda. Uwanja wenye kuzaa nini?
Matunda.
Kwa hivyo tunapozingatia mambo ama maelekezo haya ambayo tumeambiwa hapo, tutavuna ama tutakula matunda. Matunda ni yapi? Ni ya kufikia ukweli vile ulivyo, sio kuangalia tu kipaparapapara tu kukurupuka. Hauwezi ukafikia ukweli huu, bali ukiruhusu Roho wa Kristo akufundishe, utaweza kufikia ama kuvuna matunda hayo kwa kujua ukweli. Amemalizia akisema ya kwamba ambao utamlipa mtafuta ambaye anachimba kina sana kwa ajili ya kweli iliyofichwa. Kweli iliyofanya nini?
Iliyofichwa.
Mbona imefichwa? Mungu ameificha kwa nia mbaya? Eh?
Hapana.
Kwa namna nyingine, lazima tuonyeshe ya kwamba tunadhamini upendo wa Mungu. Lazima tuwajibike. Kuna kweli nyingi ambazo zimefichwa katika maandiko, japo zipo, mbona hatuzioni? Kwa sababu tunaangalia na macho ya kimwili, kwa sababu tunaenda na macho yetu pasipo kumruhusu Mungu aweze kutupatia macho ya kiroho. Ndiyo ahadi anatupatia katika kile kitabu cha Ufunuo 3:10 na natumaini 18. Nunua dawa ya macho. Dawa ya nini?
Dawa ya macho ni Roho Mtakatifu, uweze kuona vizuri, uweze kuona hizi kweli. Ukienda kimwili mwili hautaelewa kafara, hautaelewa kile ambacho Kristo amekifanya. Kwa hivyo, when our children suffer, we feel it intensely. Wakati watoto wetu wanaumia, tunahisi ama mzazi anahisi ule uchungu hakika. Vivyo hivyo, let us always remember that the Father's suffering began long before the incarnation, and how much he suffered, we will never know. Tukumbuke daima ya kwamba Baba aliumia kabisa, na hajaanza kuumia hapa hapa ulimwenguni vile Kristo alikuwa anateswa. Ameanza kuumia kwake, ule uchungu ulikuwa umeanza kitambo, hata kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kwa njia ile ya nini, ya mapatano. Haikuwa rahisi, imekuwa ni process, atembee hadi hapo ulimwenguni. Hii ilikuwa ni kumalizia pale msalabani, ilikuwa ni kumalizia. Ndiyo maana tunapofanya dhambi, tunapokuamilia mambo ya dunia, tunaendelea kumwangika Kristo msalabani na tunaendelea kuumiza moyo wa Mungu. Tunaendelea kuumiza moyo wa nani? Wa Mungu. Lift him up ni maandiko ya Ellen White, ukurasa wa 233 na 200. Tunapomaliza anasema ya kwamba the Father gave all his divine resources into the hands of Christ in order that the richest blessings of heaven might be poured out upon a fallen race. God could not express greater love than he has expressed in giving his Son of his bosom to this world. Baba ametoa mali yote ya kiungu mikononi mwa Kristo ili kwamba hizi baraka tele za mbingu ziweze kufika kwetu ama ziweze kutufikia sisi. Na Mungu hangedhihirisha upendo mkubwa kuliko huu wa kumtoa mwanawe aweze kuja katika ulimwengu huu katika sura ya mwanadamu. Ilikuwa ni kafara. Ilikuwa ni nini?
Kafara.
Kafara. Review and Herald, Manuscript Releases ya 12, volume ya ukurasa wake ni wa 409, aya yake ni ya kwanza. Aya yake ni ya ngapi?
Ya kwanza.
Akiwa katika hali ya kuzaliwa katika mwanadamu, alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama nini? Kama mkombozi. Kama mkombozi lazima angedhihirisha hapo ulimwenguni ya kwamba inawezekana mwanadamu aweze kufanya nini? Kushinda. Lazima angedhihirisha. Ndiyo maana ya kutembea hapo ulimwenguni, kuteswa, kustahimili majaribu hadi pale jangwani, ashinde, adhihakiwe msalabani. Aha, kafara. Kafara ni ngapi? Ni mbili.
Mbili.
Ya kwanza pale mbinguni hema takatifu, na nyingine ni ya kule msalabani. Na hayo ndiyo aliyadhihirisha. Ya mbinguni ni kwa ajili ya uishwaji na ya msalabani ni kwa ajili ya ukombozi. Ukishikilia moja, umeacha ingine, na inamaanisha ukombozi haujaweza kukamilishwa. Inamaanisha hutaweza kuuishwa. Lazima utakaswe ndio uweze kufika wapi? Mbinguni. Na ndiyo maana shetani analeta dhana nyingi ya kwamba hawezi ishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Lazima tuishi maisha matakatifu, kwa sababu watakatifu tu ndio watakaoweza kuingia mbinguni. Sasa ikiwa hautafikia kiwango cha kushinda dhambi, sinamaanisha utaenda na mawazo hayo mbinguni. Kwa mfano, uzinzi, uasherati. Kama hatutaondoa mambo hayo katika maisha yetu, utafika mbinguni na mawazo hayo?
Inamaanisha ya kwamba ukifika mbinguni utaanza kutafuta wa kuzini naye. Mwizi hapo ulimwenguni, kama hutaki kuacha wizi kwa kujua kila ambacho Kristo amekifanya, ikiwa hautakubali mambo ambayo Kristo amefanya atuwezeshe ushinde dhambi kwa kijumla, uachane na wizi, utafika mbinguni? Si utaanza kuangalia mali ya wengine? Si utaanza kuiba matunda mbinguni? Unanielewa?
Yes.
Mwizi atakubalika mbinguni?
Hapana.
Mlevi, ulevi wa aina nyingi, kukula vibaya, hata chakula kizuri umekula vibaya, umekula zaidi, si utaenda mbinguni maisha kwa mawazo kama hayo? Na utafurusha pale, lakini hauwezi ruhusiwa uingie pale, sawa? Kisicho kitakatifu hakitaruhusiwa kifanya nini?
Kiingie.
Kiingie mbinguni. Mungu aweze kutubariki sana, tuweze kudhamini kabisa yale ambayo Kristo ameyapitia. Usifikirie ya kwamba ilikuwa ni moja uongeze moja upate mbili. Moja uongeze moja upate ngapi?
Mbili.
Kwa Mungu kumtoa mwanawe ilikuwa ni jambo ama ni decision, maamuzi yaliyokuwa mazito, the hardest decision, maamuzi yaliyokuwa magumu. Na hata sisi leo hii lazima tufanye maamuzi magumu.
Magumu.
Tuelewane hapo. Lazima tufanye maamuzi yaliyo aina gani?
Magumu.
Magumu. Kwa njia gani? Yaani lazima uamue, lazima sitaki kutenda nini? Dhambi. Lazima nimkubalie Kristo anipatie uwezo wa kufanya nini? Wa kushinda dhambi. Kama ni mambo ya kuzini, lazima tufanye nini?
Tuache.
Tuache. Kama ni kuiba, tufanye nini?
Tuache.
Usengenyaji tufanye nini?
Tuache.
Kiburi tufanye nini? Lazima tuwe na tabia ya Kristo at any cost. At any what? Any cost. Kwa gharama yoyote ile, lazima tuachane na mambo hayo. Ndio tutafikia hata kiwango cha, nakumbuka Paulo alisema ya kwamba katika, natumai ni Filipi, sijui ni ngapi, nimesahau. Ni 3, sijui ni 10 na ngapi, ni 7 ama ni 8. Anasema ya kwamba yaliyokuwa ya faida kwangu naliyahesabu kuwa nini?
Ya hasara.
Soma hapo tumalizie Bwana. Wafilipi 3. Wafilipi 3. Hebu angalia 7. Anasemaje?
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu,
Yaliyokuwa faida? Kwa mfano, kuna watu ambao uzinzi ni faida, uizi ni faida, ulevi ni faida, usengenyaji ni faida, kiburi ni faida.
kwao, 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 kwao,
Haya, Paulo anasemaje?
na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Aha. Na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani?
Hasara ya Kristo.
Sasa wewe kama unaishi ukitegemea mambo ya ulimwengu ambayo hayatukuzi Mungu, mambo yasiyo na kibali cha mbinguni, japo yanakupatia faida, sawa? Japo yanakupatia nini?
Faida.
Faida. Lazima uyahesabu kuwa ni hasara at a cost. Heri na hiyo faida ifanye nini? Ikae. Yahesabu kuwa ni hasara. Ushikamane na Mungu. Ukubali upendo ambao Kristo Mungu ameudhihirisha kupitia kwa kumtoa mwanawe wa pekee kufa kwa ajili yetu. Mungu atusaidie hadi wakati mwingine tena tutakapojifunza zaidi mambo haya mazito na mambo ya muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Basi tutaweza kupiga magoti. Mwenyekiti, umalize na ombi.
Baba na Mungu mtakatifu, Yehova uliyeketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya uwepo wako katika maisha yetu. Asante kwa ulinzi wako, umekuwa pamoja nasi hadi masaa haya ye Bwana. Tunakuja mbele zako tukiwa na dhambi, Utusamehe na ututakase kwa damu yako. Lakini Yesu, tunatambua ya kwamba ulifanya maamuzi magumu. Mbingu zilitoa kitu cha thamani kwa ajili ya sisi wanadamu. Ni kitu gani ambacho tumekutendea kikubwa? Ni kitu gani ambacho tunaweza kukutendea kikubwa hadi wewe uwe na upendo wa namna hii? Bwana, hatuna usemi, hatuna chochote zaidi ya kushukuru na kutoa shukrani. Asante kwa kutoa uhai wako kwa ajili yetu. Ijapokuwa wengi sasa hivi wamejaribu kuzikanyaga hizi kweli, tusijue kafara uliyoifanya ambayo ndiyo inatutengeneza na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Yesu, sisi tunazirejesha hizi kweli za milele. Ninakusihi, ninakuomba, mtu yoyote ambaye anafuatilia ujumbe huu, mtu yoyote anayehubiri ujumbe huu katika huu ulimwengu, ukazidi kumpa Roho wako Mtakatifu azidi kufundisha sawa sawa na mapenzi yako. Isaya alisema ya kwamba piga kelele, alipiga kelele na kuacha, na alipaza sauti kuihubiri nyumba ya Israeli iliyoanguka. Hata sisi Bwana, kwa kipindi hiki tunapozirejesha hizi kweli za milele, uwe pamoja nasi ili zikaweze kuhubiriwa sawa sawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya zawadi uliyoitoa. Asante kwa ajili ya kafara ya mbinguni pia na ya msalabani, maana hizo ndizo zinazotufanya tuwe na ushirika na wewe. Wabariki watazamaji wote na wasikilizaji ambao wamekuwa pamoja nasi na kutufuatilia. Pia tubariki na sisi siku nyingine upendavyo, utupe muda na utupe nafasi kwa ajili ya kuendelea kuhubiri hizi kweli. Asante kwa kuwa wewe unasikia, asante kwa kuwa unatenda sawa sana mapenzi yako. Nasi tunaomba tukishukuru kuwa utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali Agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.